Nadhani video ya hivi karibuni kuhusiana na mabanda ilikuwa ni bajeti ya hili banda na vipimo vya hili banda. Sasa leo ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukatengeneza banda ambalo lina ubora. Kitu kikubwa ambacho tunakiangalia kwenye ujenzi wa mabanda ni ubora na sio uzuri wa mabanda. Unaweza ukatengeneza banda likawa lina muonekano mzuri, ukatengeneza banda la tofali, ukapiga rangi, kila kitu, lakini likawa halina ubora. Bado ukiweka kuku utakuwa unakutana na changamoto. Sasa kupitia haya mabanda yetu ambayo tunayo hapa, nitakuelekeza ni vitu gani ambavyo vya msingi kabisa huwa tunavizingatia pale ambapo tunakuwa tunajenga banda. Ni muhimu sana. Yaani banda unaweza ukatengeneza vyovyote vile hata likawa lina muonekano mbaya, banda la kuku, lakini cha msingi cha kuzingatia hivi vitu ambavyo ninakwambia hapa, hakikisha kwenye banda lako vinakuwepo. Visipokuwepo basi kuna madhara utakutana nayo pia ambayo nitakuelezea hapa. Jambo la kwanza kabisa, ukihitaji banda bora, liwe banda ambalo mvua haiwezi kapenya ikaingia ndani. Yaani lazima uhakikishe hicho kitu unazuia mvua kupenya kuingia ndani ya banda. Sasa hili tunazuieje? Kwa mfano sisi hapa unaweza kuona hili banda. Hili banda lina hii cap hapa mbele, hii kofia hapa mbele. Pamoja na kwamba lina dirisha kubwa hapa, lakini hapa urefu ambao umewekwa kwenye hili banda kutokea hapa mpaka hapa kwenye hii kofia hii, kutoka hapa mpaka hapa ni urefu ambao hata iweje hauwezi ukafanya mvua ikaingia ndani ya banda. Lakini pia huku nyuma ya banda, ngoja niwaonyeshe banda hili hapa. Nyuma ya banda ukilaza hivi bati huku nyuma inatakiwa uache kipisi kikubwa cha bati. Na kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu hili dirisha sio kubwa sana. Kwa hiyo hili pia urefu huu mpaka hapa pia unazuia mvua kuingia ndani ya banda. Kwa hiyo hapa unakuwa umehakikisha kabisa kwamba mvua haingii ndani ya banda. Na kuna baadhi ya mabanda hapa bado yanatakiwa yafanyiwe marekebisho. Kwa mfano banda hili halina cap hapa mbele, tutaweka cap kwa sababu sasa hivi hakuna mvua, lakini tukikaribia majira ya mvua tutaweka. Kwa hiyo ubora wa kwanza ni huo, mvua isiingie ndani ya banda. Kama mvua itaingia ndani ya banda, athari zake ni zipi? Athari zake ni magonjwa, na magonjwa ambayo yanapatikana hapa, banda likilowana tu utakuta kuku wako tayari wanahara damu na miharo myeupe. Kwa hiyo inakuwaga ni coccidiosis au typhoid. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho. Kitu cha pili ni mzunguko wa hewa. Hakikisha hewa inaingia ndani ya banda, lakini pia inatoka ndani ya banda. Usiweke dirisha moja, usiweke dirisha mbele tu, hata liwe kubwa, huku ukaziba kule ukaziba kule ukaziba. Hewa jinsi ambavyo ilivyo inaingia, inatakiwa itoke upande wa pili. Umeona? Kwa hiyo lazima ufanye hicho kitu. Lakini pia madirisha yawe na upana wa kutosha, upana wa kutosha kama hivi ambavyo unaona hapa kwenye hili banda letu. Mfano hapa mbele tumeweka dirisha kubwa sana, lakini huku nyuma ni dirisha la kawaida, lakini ni pana. Sasa kwa jinsi ambavyo tumefanya survey hapa, tulikuwaga na banda ambalo lilikuwa na upana huu hapa. Ngoja niende nikawaonyeshe kabisa. Yaani hapa ninawapa elimu kwa vitendo, ninawaonyesha kabisa, siishi kuongea tu, ninawaonyesha na ninawaambia athari ambazo zilikuwepo. Banda hili hapa, hili banda tumeliongeza huu upande wa chini huku, umeona? Mwanzo lilikuwa linaishia hapa, na unaona hii mbao hapa, hii mbao hapa ndio palikuwa bati zimeishia hapa. Sasa ngoja uone vizuri. Nyuma dirisha lilikuwa ni hili, bado lilikuwa ni banda fulani ambalo linaonekana lina madirisha mapana, lakini haya madirisha yalikuwa hayatoshi. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba tulikuwa tunapata bado vifo vya ghafla, japo sio sana, lakini tulikuwa tunapata vifo vya ghafla. Ndio maana tukaongeza Tukaongeza zaidi upana wa hili dirisha, tukaliongeza tukashusha. Unaona, tumelitoa hapa tukashusha mpaka pale chini ili kuruhusu hewa iweze kuingia kwa wingi kwenye hili banda. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweka madirisha mapana, japo watu wengi wana discourage hichi kitu, wanaona kama vile baridi itakuwa inaingia ndani, lakini tu nikwambie kitu kimoja, athari za baridi kuingia ndani ya banda na athari za kukosekana kwa hewa kwenye banda, ukiweka kwenye mzani ni kwamba kukosekana kwa hewa bandani ni athari kubwa kuliko baridi kuingia ndani ya banda. Mimi ninakwambia hivi, nina uzoefu, yani naongelea kitu ambacho ni uzoefu. Sasa utakuta mtu dirisha ameweka dogo. Ukiweka dirisha dogo utakuwa unapata vifo vya ghafla. Kama wewe ni mfugaji, nadhani huwezi kunibishia kwenye hili. Kama una banda unapata vifo vya ghafla na banda lako halina dirisha kubwa, huwezi ukabisha kwenye hili kwa sababu madhara unayapata. Kwa hiyo punguza, weka dirisha lako liwe pana ili upunguze hivyo vifo. Na kitu kingine cha kuzingatia unapokuwa unatengeneza banda, ngoja nikupeleke saizi kwenye banda lile pale. Hiki kitu nitavitaja viwili kwa pamoja. Kwanza ni sakafu. Sakafu chini, hakikisha unaweka sakafu chini kama hivi ambavyo unaona. Sasa nikizungumzia kwenye sakafu, hii hapa ni rafu. Ni rafu. Nadhani ukiwaambia mafundi waweke rafu wanaijua vizuri. Banda hili tuliweka kioo, wanaita sijui hii wanaitaje, ngoja niwaonyeshe. Sasa tuliweka sakafu kama hii hapa. Nadhani hii hapa hata majumbani waga wanaweka. Ukiweka rafu baadaye unakuja unaweka kama hii. Sasa hii yani kwenye kusafisha banda, banda kuchafuka, hii sio nzuri. Nimeona, yani tumeona hapa kwa sababu banda ambalo lina sakafu kama hii tunalo na mabanda mengine yana rafu. Kwa hiyo weka rafu, usiweke hivyo kwa sababu ile inafyoza kitu kinaitwa moisture. Inafyoza unyevu unyevu. Hii inakuwa na uwezo wa kufyoza unyevu unyevu, lakini hii inakuwa haina uwezo wa kufyoza unyevu unyevu. Nadhani mmenielewa. Jambo jingine ni kwamba hakikisha banda lako unazuia wadudu wasiingie bandani. Yaani hicho ndio kitu cha msingi sana. Kabla hujafikiria wezi kuingia bandani. Jamani, mimi nina principle moja hivi au nina sheria moja. Mimi sizuii wezi, ila nazuia wadudu ambao hawana utashi. Kama vile paka. Ukiacha humu, mfano ukiacha humu hapa ukaacha gap, ngoja nikuonyeshe kuna banda moja lipo lina gap. Banda kama hivi, hili lina gap hapa, hamna hata kitu chochote. Ni rahisi paka kupita, kutumbukia humu ndani na kuweza kuwazuru kuku wako. Kwa hiyo hakikisha hivi. Na hizi nyavu zipo za aina mbili. Kuna chicken mesh, halafu pia kuna hizi za fence. Za fence zina madirisha mapana kama hivi. Alafu hii chicken mesh ina madirisha madogo kama hivi. Kwa hiyo kama utaziambatanisha pamoja ni vizuri zaidi, yani ukatanguliza hii ikafuata hii, kwa sababu hii inazuia wadudu wadogo wadogo. Pia kuna mdudu anaweza akapita hapa, kwa mfano ndege, kuna baadhi ya ndege wanaweza wakaingia humu, lakini hapa wakashindwa kuingia. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kama ukishindwa kabisa, basi napendekeza utumie huu hapa. Huu walau utazuia wadudu wengi kuingia. Lakini pia banda lako hivi, panya hapa hapiti. Kwenye hii panya hapiti, lakini kwenye hii hapa panya anapita. Unapojenga banda, hakikisha pia unazuia panya wasiingie ndani ya banda. Na jambo jingine la mwisho kabisa ni kwamba hakikisha urefu wa banda huku mbele walau kama futi 8, kule futi 7, au kama unalaza sana bati. Ukilaza sana bati zitakusaidia zisiweze kupata kutu mapema. Lakini pia upepo mkali, banda liwekwe sehemu ambapo hapana upepo mkali.
Na kitu kingine tunasema orientation. Orientation ni mwelekeo wa banda. Kwa mfano, hili banda linatazama hivi, lile banda linatazama hivi. Sasa lile banda mle ndani huwezi ukapata jua la kutosha. Ndio maana mabanda kama haya tunatumia kuwalea kuku wakubwa, kwa sababu kuku wakubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mabanda tunawekaga kuku wakubwa na haya mabanda tunaweka kuku wadogo. Jua la asubuhi humu linaingia kwa kiwango kikubwa na jua la jioni linaingia humu kwa kiwango kikubwa, hivyo linawasaidia kuku kuweza kuimarisha mifupa vizuri, lakini pia na kupata vitamini, lakini pia na kurahisisha mmeng'enyo wa chakula kutokana na jua lile la asubuhi. Ndio maana unaweza kuona vifaranga wanakuwa kwenye banda hili hapa. Hapa pia tumeweka vifaranga kama hivi unavyoona, lakini pia banda lile pale waga tunatumia kulelea vifaranga, lakini sio banda lile kule. Kwa hivyo ndio ni mambo muhimu kabisa ya kuzingatia ili uweze kuwa na banda bora. Nadhani nimekufumbua kwa kiasi fulani. Sasa unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo kwa shilingi 8,000. Hiyo ni ada ya muda wa miezi miwili. Lakini pia usisahau tunavyo vitabu vingi vizuri sana. Tunacho kitabu kipya hiki bwana, huu ni mwongozo wa kutumia tiba za asili. Unahitaji uwape kuku wako tiba gani ya asili siku ya leo? Moja kwa moja kwenye hichi kitabu kinakupa mwongozo. Kinatumika kwa kuku wa aina yoyote, broiler, kienyeji, chotara, wa mayai, wote unatumia hichi kitabu. Hichi kitabu ni kizuri sana. Lakini pia tuna vitabu vingine kama vile tiba ya asili, safari ya ufugaji, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, ufugaji wa broiler, vyote hivyo. Kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Vitabu hivi ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp.